Wewe mkubwa anakuja, keti hapo hivyo, tutulie hapo hivyo kidogo. Uko na shida gani kijana?
Mimi nimekuja kuripoti kesi afisa.
Uko na kesi?
Nimekuja kuripoti kesi.
Ah, kesi gani mwana?
So afisa, ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nimetulia tu kwa nyumba tu vizuri afisa. Nilikuwa nimelala njaa siku 3 afisa, siku 3.
Siku tatu.
La, beshte yangu akakuja akaniambia tuende na yeye Reggae Night. Reggae Night. So juu mimi nimekuwa nimekaa siku 3 bila kukula, nikasema acha niende Reggae Night at least nikule ngoma. Si ndio afisa? Sasa mimi nikaenda nikachukua nguo zangu chafu nikavaa, nikachukua panga nikaiweka hapa hivi afisa, mimi nikaenda Reggae Night. So mimi nilikuwa nacheza tu vizuri nikiwa nimeinua hivi panga juu afisa, nikiwa nimeinua hivi panga juu.
Kijana anatembea na panga.
So nikaona kuna jamaa alikuwa ameweka simu vibaya. Ndio nilikuwa nataka nichukue nimwekee vizuri. Ndio bouncer akaniona hapo afisa. Akaanza tu kunipiga.
Kijana ni mwizi.
Akaanza tu kunipiga afisa. Huyo bouncer akamwambia nipiga ngumi ya hapa, hapa ni hapa kwa tumbo, nikaanza kusikia maziko ya mination afisa. Nikakaa mpaka nikafanya hivi macho nikafaint afisa. Nikafaint. Jamaa beshi yangu akakuja akaniuliza, kwa nini umefanya hivi macho? Nikamwambia nimefaint afisa. Hadithi yangu imeishia hapo.
Mkubwa, unaweza kuja hapa. Kijana kiti kidogo.
So afisa, mimi nilikuwa nataka uende ushike mbonzo.
Ulikuwa unataka nini shike bouncer?
Unajua mimi panga.
Hiyo panga uliweka wapi? Panga uliweka wapi kijana?
Panga nimeificha huko, kuna mahali tunafichanga vitu zetu huko.
Oh, mko wengi? Mko wangapi kwa kampuni yenu?
Nakuwa 10.
Mko 10?
Nakuwa 10 afisa.
Oh, alafu simu ulipeleka wapi kijana? Simu ulipeleka wapi?
Ile simu si ndio ni hata siku imechukua ndio jamani, nilikuwa nataka kuchukua alafu bouncer akanipiga afande.
Oh, kijana ililala njaa, kijana ni mwizi, kijana ni muuaji.
Ona, acha tu hiyo story.
Mkubwa kuja hapa.
Acha tu hiyo story.
Kuna kijana
I don't want peace. I want problems always.
hapa hivi. Mkubwa kuja.